Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya maradhi ya moyo duniani, daktari bingwa wa maradhi ya moyo kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja ambaye pia ni mwenyekiti wa jumuiya ya watu wanaoishi na maradhi hayo, Dr. Khamis Mustafa Khamis amesema kati ya wagonjwa hao 5,000 ni watu wazima na 2,000 ni watoto.
Kuna sababu nyingi sana kabisa sasa ambazo zinapelekea kama kupata maradhi ya moyo. Cha kwanza, kwa mazingira tunayoishi, mazingira na mfumo mzima maisha, kwamba tunaishi kama ukiishi katika mazingira ya kutokufanya mazoezi, ukiishi katika mazingira ya kutokuangalia mlo wako.
Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa amesema anatarajia kutoa bima ya afya kwa watoto wanaoishi na maradhi hayo ili kuwasaidia kupata matibabu kwa urahisi.
Wagonjwa wetu, umoja wenu umehitaji kupata bima ili kuwe na matibabu endelevu. Hili kama serikali ya mkoa tunalichukua kwa mnasaba kwamba tuone jambo hili kama serikali kuu tumejipanga vipi katika kuona tunasaidia walau kwa fedha kwenye maeneo haya.
Wananchi waliojitokeza katika upimaji wa maradhi mbalimbali wamewashauri wananchi kutodharau kupima afya zao mara wanapokuja madaktari katika maeneo yao ili kujua afya zao.
Wito wangu, likitokea matangazo kama haya ya kupima afya zao, watu wajitokeze kwa wingi, wasirudi nyuma.
Mimi maradhi yangu, tatizo langu ni moyo na nishafanyiwa operation. Kliniki yangu siku hizi napimia Mnazi Mmoja, hapo mwanzo nilikuwa napimia Dar.
Siku ya maradhi ya moyo huadhimishwa kila ifikapo Septemba 29 duniani kote, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni tumia moyo kuunganisha moyo. Nikiripoti Fatma Fum wa Z.